إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم وسن بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambayo watafuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu hao, kwamba katika dunia hii kuweko na kheri na pia kuweko na shari, viwe katika mashindano, katika mvutano na mkokotano. Kwa hiyo wale ambao tutajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukataza uharibifu na shari na kubakiza uadilifu, basi tutambue kwamba hilo ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu, ni mambo ambayo katika uhai ni lazima yawepo, min daruriyat alhayati kama wanavyosema. Na hayo yote hayawezi yakatimia tukayaona katika maisha ya kila siku isipokuwa pale tutapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie tuweze kubeba raya ya jihad, tuweze kubeba raya ya jihad. Wa inna aljihada fi sabilillah shuri'a linasri alhaqqi wa daf'i adh-dhulm, shuri'a aljihad liiqrari aladli wassalam warahma allati ursila biha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam lilalamin. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha walilazimisha jihadi, ilikuwa ni kwa sababu ya kunusuru haki na pia kuzuia dhulma isiendelee. Mwenyezi Mungu alifaradhisha jihadi kwa ajili ya kuleta uadilifu, kuleta amani na salama na huruma kwa walimwengu wote, kitu ambacho ndiyo sababu ya kutumwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faljihadu kama huwa dhahirun min khilali tashri'ihi huwa ad-difa'u 'ani an-nafs wa huwa amrun mahmud wajabat ad-da'wa ilayhi للدفاع عن الخير، عن الحق والحرية والمساواة، للدفاع عن العرض والمال والوطن. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipasisha kwamba kuweko na jihadi, kulikuwa sio kwa malengo mengine, ilikuwa ni kwa sababu ya kuziwia udhulumati, kuweka uhuru na usawa. Mwenyezi Mungu aliiweka jihadi kwa ajili wale ambao wataipigana jihadi wawe ni kwa ajili ya kukinga nchi zao, kukinga mali zao na pia kukinga watoto zao na familia zao. Walakin ya tura limadha taqumu dunya wa taq'ud indama yatahaddathu an-nasu 'an al-jihad? Lakini la ajabu ni kwamba dunia nzima inasimama juu pale ambapo Uislamu unapozungumzia kunako jihadi. Ni kwa nini watu wanajitahidi au wanajaribu kuiondoa jihadi kunako mafuhumu yake au taarifa yake ambayo iliyokuwa nzuri na kujaribu kuipeleka katika taarifa ambayo iliyokuwa mbaya? Limadha yakhlithu an-nas baina al-jihad wal-irhab? Kwa nini watu wanachanganya kati ya jihadi na kati ya uvamizi au kati ya irhab? Ma anna ma bainahuma furuqun wadiha, kuna tofauti kubwa kati ya vitu viwili hivyo. Kwa nini watu wanachanganya kati ya jihadi na irhab? Jihadi ni kuwanusuru watu, jihadi ni kuhami familia, jihadi ni kuhami nchi na vinginevyo. Lakini tofauti yake, irhabu kwa lugha nyingine au kwa lugha nzuri ni ugaidi. Ugaidi ni kuwaokopesha watu, kuwanyang'anya vilivyokuwa vyao, kuchukua haki zao pasina kuwa na sababu yoyote ile. Hivi ni kweli hawajui kwamba jihadi ni kitu kingine na ugaidi ni kitu kingine?
Bila shaka wanaelewa vilivyo, lakini wanafanya kwa makusudi mazima kuonesha kwamba ugaidi na jihadi ni sawa, kwa ajili ya kutaka kuuchafua Uislamu na kutaka kuweka Uislamu katika orodha nyeusi ambayo katika kila jambo ambalo linalotokea duniani lisiyokuwa la kiusalama ionekane kwamba Waislamu ni waharibifu. Na la ajabu ni kwamba Umoja wa Mataifa ulitaka kuwekwe taarifu ya jihad au taarifu ya irhab, ugaidi ni nini. Nchi zote duniani zilikubali isipokuwa Israel na Amerika ndio zilikataa kisiwekwe kitu kama hicho, isiwekwe taarifa ambayo itaonesha nini ugaidi, nini jihad. Lengo lao ni kwamba kila jambo lolote ambalo litalifanywa na Waislamu na ambalo litakuwa ni kinyume na matakwa yao, basi lionekane kwamba ni jambo la kigaidi. Uislamu na Waislamu tunakataa ugaidi. Uislamu na Waislamu tunakataa kuonesha kwamba ugaidi na jihadi ni kitu kimoja. Uislamu ndio ambao ulitangulia mikataba yote ya kidunia katika kuweka misingi ya usalama na misingi ya amani. Uislamu ndio ulitangulia katika kumkirimu mwanadamu, hata yule ambaye asiyechangia dini na Waislamu, lakini Uislamu unamkirimu mtu huyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akiwatuma masahaba kwenda katika nchi fulani kwa ajili ya vita, kuna yale ambayo alikuwa anawahusia kabla hawajaondoka. Alikuwa akiwaambia, mnakwenda huko, lakini angalieni msivamilie au msiwaui watoto wadogo, msiwaui wakina mama, msiwaui wale ambao wataonekana wamejiziwia au wamebaki kwa ajili ya kujikinga na kujihami. Basi watu wa aina hiyo msiwezi kuwadhuru au kuwafanyia chochote kile ambacho kitakuwa ni kibaya. Kuna baadhi ya makundi ambao wanajiita kuwa wao ni Waislamu, lakini wanafanya mambo ambayo hawakutumwa na Uislamu wala hayakubaliwi na Uislamu. Kwa mfano, kwenda kuwarushia watu mabomu wako misikitini wanaswali, mtu kumuua ndugu yake eti anafanya jihadi. Hiyo kwa Mwenyezi Mungu haiwezi kuitwa jihadi, isipokuwa ni ugaidi ambao usiokuwa na jina. Haiwezekani kuwa ni jihadi kwa Muislamu kuifanya jihadi kwa Muislamu mwenzi wake. Yale ambayo yanayofanywa na makundi ya kigaidi miongoni mwa mambo ambayo yanauchafua Uislamu, hali ya kuwa Waislamu hawakubaliani nayo. Bila shaka hayo ni mambo ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge nayo na tukinge na shari za watu wa aina hiyo. Ni lazima watu watofautishe baina ya mapambano ambayo wanapambana nayo wa Palestina na watofautishe kati ya ugaidi. Wakati fulani Nelson Mandela alikuwa anaonekana kama ni mgaidi, lakini hakuwa anafanya ugaidi. Kile ambacho alichokuwa akifanya Mandela ilikuwa ni kwa ajili ya kupigania nchi yake, kupigania watu zake na kupigania familia yake. Ndicho ambacho alichokuwa kikifanya Mandela. Lakini watu zama hizo waliona kwamba Mandela ni mgaidi, lakini sasa watu wanaelewa kwamba alichokuwa kikifanya Mandela haikuwa ugaidi, isipokuwa ilitaka ni kunusuru umma wake, kunusuru watu zake na pia kunusuru familia yake. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuungane mkono angalau kwa dua kuwanusuru ndugu zetu ambao wanapambana huko Gaza, Palestine. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zetu Waislamu, tuweze kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwanusuru ndugu zetu katika mapambano ambao waliokuwa nayo huko katika nchi ya Palestine. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuita kufanya naye biashara ambayo iliyokuwa ya faida. Biashara yenyewe si nyingine, ni biashara ya kuwaombea dua ndugu zetu katika nchi ya Palestina ambao wanapambana, wanakufa kwa maelfu kutokana na uvamizi wa Mayahudi. Laana ya Mungu iwaendee. Ndugu zenu katika nchi wa Palestina wanakupigieni kelele, wanakuiteni kwamba muweze kuwa nao, kusimama pamoja nao, sio kwa kwenda kupigana kule Palestina, lakini angalau kwa dua itakuwa imetosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalika khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, nikuonesheni njia ambayo iliyokuwa biashara ambayo ilikuwa bora kwenu nyinyi, muaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumwamini mtume wake na mujitolee Kwa ajili ya jihadi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mjitolee kwa mali zenu, mjitolee kwa nafsi zenu. Hayo ndiyo itakuwa bora kwenu ikiwa kama nyinyi mnatambua. Muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, na katika dua zenu wakumbukeni ndugu zenu katika nchi ya Palestina. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala muweze kuzihisabu nafsi zenu, ziweke kwenye mizani kabla hazijawekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anayefanya hivyo kabla hajaondoka katika dunia hii, na mtu ambaye asiyokuwa na akili ni yule ambaye anaipatia nafsi yake yale ambayo nafsi inayapendelea, lakini anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu wa madhambi, atanisamehe. Hauwezi ukavuna isipokuwa kile ambacho ulichokipanda. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود المعتدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين على اليهود المعتدين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن اليهود المعتدين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن اليهود المعتدين، اليهود المحتلين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقهم التوفيق والنصر والثبات والتمكين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على النبي محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.